Ni siku tofauti kabisa, ikiwa ni raundi ya 10 Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu. Hakuna sababu yoyote ya kuona mchezo mbaya, hakuna sababu yoyote ya kutuonesha unachoweza kukifanya. Wanasalimiana na kutakiana heri. Baada ya hapa ni mapambano mwanzo mwisho, vita vya kutafuta alama tatu tu, hakuna jingine. Lakini hata wakipata sare hakuna budi bali kuweza kukubali, kwani hayo pia ni miongoni mwa matokeo ya mchezo wa soka. Mwalimu Robert Matano bado yupo kwa faida ya Sofapaka, anakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Mwalimu Abdalla Juma anatarajia kujikukuta mechi mbili za mwisho amepoteza, mfumo wa 4-3-3. Yupo tayari kuweza kuanzisha pambano huu, umeratibiwa kuanza saa 9 kamili. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana katika uwanja wa Dandora, karibu sana Nairobi County, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Sofapaka yupo nyumbani, Baron Ochieng pembeni sasa. Hey, hey. Naletwa ndani, kichwa chake Sempala kimekwenda juu, umerushwa kule kabla kuweza kumimina cross, kini Baron Ochieng alimrusha kama marago anavyorukaruka kikwiva.
Leza mapema Baron Ochieng ambaye anajua anajiamini sana kuleta krosi, ni mambo yake ya kawaida, lakini akawa anamtafuta Sempala ambaye amepaisha mpira juu. Laiti angeliweka kwenye kifua au amue kutulia au angalie lango lilivyo, asije kuwa na pupa sana.
Jack Ngwanya anaiandaa pembeni, inaletwa ndani huko, ameikosa tena Sempala Hashim, ameikosa kwa mara nyingine Ronald Sempala.
Sempala atapewa nafasi gani? Atafunga. Murang'a Seal wanafunguka sana. Haron Mwale,
Katikati kwake John Mwita sasa, John Mwita kataa Brandon Obiero
na walipofungua nafasi akaiona John Mwita, angekuwa na pumzika tu naweze kuamini, kujiamini, asonge mbele.
anacheza naye na mwili tu umri mdogo lakini Baron Ochieng kama ni Sao Paulo angekwambia wanacheza capoeira. Robert Mudenyu Boban
Ameitwa akaitika, lakini Baron Ochieng ameamua kumuita njoo hapa Titus Kapchanga, akamuita akasema ndio nipo. Chengwa vizuri,
wanasema nikiitwa
nitaitika.
kwake Benjamin Murimi Mosha, jaribu kuingia na kichwa. Murimi Mosha anaileta ndani, Sempala, Sempala, Sempala anajitafuta, amecheza madhambi mwishowe. Ronald Sempala amejitafuta mno.
Kila mtu alikuwepo ashafika pale. Jack Onganya angempa basi pasi nyuma. Ni ukosefu wa umakinifu na kukosa kuangalia mchezo na kuwa mtu ambaye unajipenda mbinafsi sana.
Dickens Mimisa Nyagroa anaamuru mchezo kipindi cha kwanza utamatikie hapo. 45 na 5 za ziada zimelala. Morgan Ambuka Alube, wakati wao upo sawa na papo hapo. Karibu sana popote pale ulipo, matangazo moja kwa moja 45 za kipindi cha pili, 45 za lala salama. Karibu sana katika uwanja wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Sofapaka yupo nyumbani, amepiga uzi mweupe na bukta samawati, yupo ugenini. Murang'a Seal amepiga nyeusi juu chini akiwa na soksi za njano. Ligi Kuu Taifa la Kenya, hii ni raundi ya 10 tunaifunga hii leo, msimu mwaka 2025 mwaka 2024 mwaka 2025. Anajaribu kuleta ndani huko, Brandon Nathan ameugusa, John Mwita amerudisha kwa kichwa, Kapchanga ametolewa kwenye line ile. Titus Kapchanga alikuwa tayari amekitia kitumbua mchanga.
Ni wakati mgumu kwao, licha kwamba anabuni nafasi nyingi. Linda lango amefanya kazi kubwa, lakini nyuma mchezaji ambaye ameuondoa
Ameianza fupi kwake Joe Irungu Waithera. Waithera anauinua kidogo kutoka Nathan alikuja mbele yake akatoa mkono akampiga kofi. Penalty! Oh!
Obiero pia amepata kadi,
Akaachana na mpira upo kwenye mkono wake wa kushoto, lakini mkono wake wa kulia akaamua kumzaba tu. Haya ni makosa ambayo unaambiwa ni individual mistake.
lakini kwa tukio hili sio geni. Tukio hili pia lilifanyika katika uwanja wa Police Sacco, Patrick Matasi akifanya kitu kama hichi hichi. Moyo unadunda. Joe Irungu Waithira anawaadhibu waajiri wake wa zamani, amekwenda kushika jazi, amekwenda kushika jazi. Jazi ni ya Mark Loy. Huu ni upendo wa hali ya juu unaodhihirishwa na Murang'a Seal.
Pelekwa soko ya mapema mapema, lakini hili kosa limefanywa na nani? Hii ni individual mistake, reckless mistake kwa mlinda lango Morgan Ambuka Alube. Lakini Joe Waithera, experience tupu, goli linafungwa, goli tamu, sherehe zimewaka, hata yeye anahisi ndio.
Wayne anamchenga kwanza uzuri. Wayne, oh, no foul! Edward Ondimo Omondi amekosa. Oburu anapiga kofi, anasema sawa, itakuwa.
Wamezubaa sana mabeki wa timu ya Murang'a Seal. Edward akapata nafasi, lakini mwelekezo alikwenda chini sana, akauangalia mpira umefika, lakini mwelekezo, direction ya mpira haijakubali.
Humphrey Ong'anya wanao nafasi sasa. Oh! Bado yapo! Wapewe nini Sofapaka? Wanafika sana kwenye lango.
Wanaingia sana baada ya kufungwa goli, lakini wakafanya mapasi ambazo za kugusagusiana kimakosa. Good defending.
Munyovi peke yake anasogea. Munyovi, ah! Amefanyaje Dennis Munyovi?
Walianza kutoka nyuma wakajisahau, mabeki wote walikuwa wamekwenda kushambulia, lakini Munyovi akauiba. Yeye ni nahodha. Safari hii alikuwa peke yake, lakini alikuwa amefungua Titus Kapchanga. Uamuzi anachukua muda mwingi.
Upande wa pili Simiyu Kibeti Douglas sasa. Douglas Kibeti, goal kick.
Kunajitafuta sana Douglas Kibeta, lakini Munyovi alikuwa amemkaribia karibia. Mwisho wa siku mpira umekwenda nje, wanaitisha kona.
Mlima uko salama, mlima haujaguswa. Waliosafiri kutoka kaunti ya Murang'a watarudi wakiwa na furaha, lakini kwa Brandon Nathan Obiero unakwenda kuwa msiku mrefu kwake, inakwenda kuwa jioni ndefu zaidi kwake, na hapa ameipata. Imetamatika kutoka Dandora. Sofapaka hawana kitu, Murang'a Seal goli moja. Mekuwa na kijana chipkizi Elijah Momanyi. Mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.